Serikali ina watumiaji wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vikuu vya St. John na UDOM kwa kuboresha elimu kwa kuwapanga kufundisha kwenye shule zilizoko pembezoni mwa mji wakati wa mazoezi yao ya BTP ili kupunguza kero ya upungufu wa walimu katika shule nyingi za mkoa wa Dodoma. Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, na waziri mwenye dhamana ya wizara hii Dr. Shukuru Kawambwa anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Malowe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mazoezi ya kufundisha huwa yanafanywa kwa kuzingatia mwongozo wa mazoezi ya kufundisha, ambapo kila chuo huwapanga wanafunzi wanaosoma programu za ualimu katika shule mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kufundisha. Mheshimiwa Spika, mahali pa kwenda kufanya mazoezi ya kufundisha ni suala la utashi wa mwanafunzi. Kabla ya kupangiwa, mwanafunzi hutakiwa kuchagua mikoa mitatu na shule tatu ambazo wangependa kwenda kufanya mazoezi ya kufundisha. Mkoa hupangiwa walimu wanafunzi wa kwenda kufanya mazoezi ya kufundisha iwapo watafikia 20 au zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mwongozo wa mazoezi ya kufundisha, vyuo vikuu vya St. John's na Dodoma vimekuwa vikiwapangia walimu wanafunzi kufanya mazoezi ya kufundisha katika shule za halmashauri zilizopo mkoani Dodoma, ikiwa ni pamoja na manispaa ya Dodoma. Kwa mfano, mwaka 2012 Chuo Kikuu cha St. John's kiliwapangia wanachuo 325 na mwaka 2013 walipangwa wanachuo 249. Aidha, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2013 kiliwapangia wanachuo 114 katika shule mbalimbali mkoani Dodoma kufanya mazoezi ya kufundisha. Kwa takwimu hizi ni wazi kuwa vyuo vikuu tajwa vimeweza kupunguza kwa muda changamoto ya upungufu wa walimu katika shule husika.
Mheshimiwa Badueli, maswali ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa vyuo hivi vyote alivyovitaja Mheshimiwa Waziri viko Dodoma na inaonekana wamekuwa walimu wao wanafunzi wakifanya mafunzo katika hizi shule ambazo ziko katika manispaa, lakini mkoa wa Dodoma una wilaya zingine pia katika halmashauri zetu mbalimbali. Je, wizara ina ushauri gani kuhusu walimu hao wanaopangiwa ili waweze pia kupangiwa katika wilaya zingine za mkoa wa Dodoma? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, shida kubwa ambayo inaonekana sasa ni walimu wa sayansi katika shule zetu za sekondari na kwa ujumla nchi nzima. Je, serikali ina mpango gani kabambe kuhakikisha kwamba hawa walimu wa sayansi wanapatikana katika miaka hii miwili mitatu inayokuja?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hoel kama ifuatavyo. La kwanza kuhusu kupangia walimu wanafunzi hawa kufanya mazoezi katika shule katika halmashauri zingine ndani ya mkoa wa Dodoma. Hivyo ndio inavyofanywa, na nikitoa mfano wa mwaka 2012, hapana 2012, 2010, 11, Dodoma Manispaa, Kongwa, Mpwapwa na Kondoa zilipangiwa walimu na Chuo Kikuu cha Dodoma. Hali kadhalika St. John's ya Dodoma ilipanga walimu katika shule mbalimbali katika halmashauri mbalimbali kwenye mkoa wa Dodoma, sio tu manispaa ya Dodoma, hii ikiwemo na Gairo Sekondari, Hazina, Itega, Kizota na kadhalika, Kongwa Sekondari. Kwa hivyo ni halmashauri tofauti tofauti katika mkoa wa Dodoma, sio tu manispaa ya Dodoma. Kwa swali la upungufu wa walimu wa sayansi,
Ni Bahi hakuna, Bahi hakuna, Bahi hawakwenda. Bahi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sina uhakika kwa sababu orodha hii ni ndefu na sijaiona Bahi hapa, lakini tutawashawishi vyuo waangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba kwa vyuo hivi vilivyopo Dodoma basi vinajitahidi kutenda haki kwa kuwatengea Shule za kufundisha walimu wa wanafunzi katika halmashauri zote, na niziombe halmashauri nazo ziweke mazingira yenye kuvutia kwa wanafunzi hawa ili wachague halmashauri hizo kwenda kufundishia. Lakini namba mbili, upungufu wa walimu wa sayansi. Tunafanya juhudi kubwa sana hapa Dodoma. Kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma tumeanzisha programu maalum ya sayansi na walimu ama walimu katika masomo ya sayansi. Tulikusudia tuwe na wanafunzi 5,000 na kidogo, lakini waliofika ni 2,000 na kidogo. Lakini mwaka ujao wa masomo tunatarajia kuongeza idadi hiyo ili tuwe na walimu wengi zaidi hapa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia tumeanzisha programu kama hizo katika vyuo vingine vya ualimu tofauti na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante. Muda ulio